By the way bwana, tupo na Juma Lokole kwenye usiku wa Meja Kunta, anatimiza miaka kadhaa, lakini Juma amekuja kumsupport. Na kwaje?
Shwari.
Kama kaa.
Poa.
Bwana, hem tumzungumzie siku ya leo ya Meja Kunta. Meja umejuana naye vipi yani?
Meja ni mshikaji wangu muda mrefu, alafu ni shabiki yake kindakindaki. Unajua kila mtu, kila msanii anakuwa na mtu ambaye anamuadmire. Meja Kunta ni katika wasanii ambao top 3 ya Wasingeli na wakubali. Meja Kunta anaweza kumpa namba 1 au namba 2. Kwa hiyo nimekuwa kama family sasa. So nikaona kwani nisije kushow love kwake.
Okay, sawa. Bwana Juma, miwani machoni kwako huwa haikauki. Why watu wanauliza Juma, kwa nini miwani machoni kwake haikauki?
Nimevua.
Okay, sawa, umevua, lakini ni kitu ambacho muda wote unakuwa nacho.
Ya, kwa sababu inanipa confidence ya kufanya kile ninachojisikia kufanya. Unajua ukivaa miwani, sisi wengine ambao tuna haiba. Huwezi kufanya jambo macho makavu. Hatunywi pombe, hatufanyi nini. Kwa hiyo lazima hii ndio pombe yetu. Tukitaka kuongea kama hivi, kufanya interview, tunajitundika kidogo, tunapata kuongea tuelewane.
Watu wengine labda ukisema haunywi pombe wala hutumii kilevi chochote, wanajiuliza Juma huwa anapata confidence kwa kupitia kitu gani sasa? Maana anakuwa na confidence kubwa sana. Nini ambacho kinamfanya Juma anaweza kuongea na kufanya yote haya?
Najiamini, ndio nilivyozaliwa na ndio nilivyo. Sisukumwi na pombe sijui au kitu chochote. Yaani ndio nilivyozaliwa, niko hivi. Yeah.
Okay, sawa. Hem Juma, tuzungumzie hichi ambacho Diamond anakifanya sasa hii. Tumeona Diamond anajaribu kuwasogeza watu karibia wote kuwa karibu yake, maana wanasema ni machawa. Na Juma, wewe ni miongoni mwa familia ya Wasafi. Hii kwako wewe ina tafsiri gani?
Diamond hasogezi mtu. Diamond akikuona kusogeza, anakusogeza kwa njia ya kupa mafanikio. Diamond anaangalia pale ambapo wewe unahitaji. Diamond hamwambii mtu njoo ufanye kazi ya kumsema mtu vibaya. Diamond akikuona kwa kuita, upo naye ujue kuna mchongo anakupatia. Yaani hapo kama vile mfano wakina Mwijaku, H Baba, wale waliitwa kwa sababu ya Wasafi Bet Mwanza. Baada ya hapo Diamond anakula kona na 18 zake. Kwa hiyo ukitaka kumsupport msupport, usipotaka pia hakulazimishi. Kwa hiyo anawaita watu kutokana na michongo ya pesa.
Kwa Mwijaku kazi yake iliishia Mwanza.
Yupo kwenye group, kwa hiyo ana mkataba Mwijaku. Kwa hiyo anaendelea kufanya Wasafi Bet. Na ndio maana alivyotoka kule, alivyorudi akaendelea na mitikasi zake za kumsema Diamond. Kwa hiyo ile ndio riski yake.
Okay, sawa. Umezungumzia swala la unasema kuna Diamond haiti watu kwa ajili ya kuwasema watu. Unadhani kuna artist ambao wapo kwa ajili ya kuwatumia watu kusema watu?
Wapo na wengine wanalipwa. Mwijaku analipwa kabisa. Analipwa kabisa. Labda aogope sasa hivi, lakini Mwijaku analipwa. Kuna kipindi alikuwa amepiga simu, ameenda getini kwa msanii, amefungiwa geti, Mwijaku akarudi kwa hasira akasema nataka mshahara wangu wa mwisho wa mwezi. Wewe unafanya mchezo na kuongea kumwongelea mtu maisha yake, nataka mshahara wangu. Kwa hiyo ina maana ni vitu hivyo vipo. Wewe utaangalia utasema Diamond anantuma. Lakini linapokuja tatizo, Diamond anakuwa mstari wa kwanza. Mimi hapa anakuwa mstari wa kwanza kunisema, Juma, usifuatilie maisha yako, fanya umbea wako kwa staili nyingine, usimseme mtu vibaya. Wala usije ukamuongelea mama wa mzazi yoyote kwa sababu yule ni mama yako. Wala usije kumzungumzia mtoto wa msanii yoyote kwa sababu wewe mwenyewe pia una watoto. Ndio maana unaona kwenye peji yangu mimi namuongelea mtoto, nimeacha zile itikadi za kuwasema watu vibaya. Nikisema nimesema kwangu mimi, sijatumwa na mtu yote. Hivyo ndio inatakiwa.
Okay, sawa. Juma, wewe ndio uliweza kutusanua na kusema Baba Levo gari ambalo analo ni gari ambalo ameongwa na mwanamke ambaye ana asili ya Kiarabu au ya Kihindi. Hii ina ukweli kiasi gani au uliamua tu kutumia kama utani?
No, sometimes tunafanya utani. Sio kwamba kila kitu kinakuwa serious, tunataniana. Baba Levo ile pesa kwake mwenyewe, anajua wapi aliipata, ana mke wake, ana familia yake. Hivyo, kwa hiyo vitu vingine huwa tunataniana tu kwa sababu hata yeye mwenyewe muda mwingine akiamua kunilipua na nilipua. Kwa hiyo tunalipuana.
Juma ni mtu ambaye ana followers wengi, Juma ni mtu ambaye anaaminika sana kwenye jamii, lakini Juma hatuoni labda kupata endorsement kama watu wengine. Ni nini ambacho kinafanya Juma ana endorsement wengi au kuna misingi ambayo unaizingatia?
Labda unajua kila kampuni inaangalia na mtu ambaye anamhitaji kwa ajili ya biashara yake. Umeelewa vizuri? Na kuna baadhi ya wengine sasa hivi imekuwa kama fashion tena. Wengine wanaenda kuomba kwa bei rahisi kabisa ili mradi waonekane wameitwa waandishi wa habari, wanafanya mapress na nini. Come on. Alafu mwisho wa siku contract haikamiliki, maugomvi manini wanaachilia. Kwa hiyo labda muda wangu bado Mwenyezi Mungu hajanipangia. Kwa hiyo siku ikifika mtaona Juma anaita waandishi wa habari, anatangazwa, anatawazwa kuwa balozi wa kampuni fulani.
Okay, sawa. Juma, tunaomba uliweke hili sawa. Tunamuona na Esma Platnumz kwa sababu ni mshikaji wako sana, ni mtu wako wa karibu. Esma na ukaribu sana na Coy Mzungu na watu wanaohusisha wapo kwenye mahusiano.
Juma, wewe ni mtu wa karibu sana, tunaomba uweze kuclear hichi kitu na uweze kuweka sawa. Esma ni kweli anatoka na kwa mzungu kimahusiano?
Okay. Anatoka naye na wanapendana sana. Yaani hali mpaka muone, halali mpaka muone, hanywi maji mpaka muone. Esma anapenda vitu heavyweights. Vitu anapenda mbavu, anapenda mtu mwanaume mweusi. Esma hapendi mwanaume mweupe.
Lakini mbona Msizo alikuwa black kama hivyo?
Sio kiivo, naye pale tulipigwa na kitu kizito sana kichwani. Sijui ilikuwaje. Man.
Bwana Juma ndo mtu wa kwanza kutusanua kuhusiana Kajala na Harmonize kuwepo Zanzibar. Ukasema wamerudiana lakini hawatodumu. Kitu gani kinakwambia hawatodumu na wanasema basi likirudiana linakuwa linanoga zaidi?
Kwa sababu na experience na experience ya hivyo vitu. Ukiangalia Kajala alikuwa mshikaji wangu. Alikuwa mshikaji wangu sana na tukio ambalo watu wengi, labda niliweke wazi, watu wengi wamekuwa wakisema Juma kaumbuka, wamerudiana. Hata alivyorudiana mimi niliona rafiki yangu alinipigia simu video call, alikuwa mule ndani. Ndio niliposhuhudia kweli wamerudiana. Na mimi ndio nilikuwa ushuhuda wa kusema kwamba kwa tukio ambalo lilimkuta K, ilikuwa sio rahisi kwa yeye kumrudia yule bwana. Unajua tusibaki kwenye ushabiki, turudi kwenye uhalisia. Angekuwa K kachukuliwa mwanaume na rafiki yake, wamepokonyana boyfriend huko, au yule ex wake si msanii kamchiti, sawa. Hebu angalieni tukio. Imagine una mtoto wa kike. Una mtoto wa kike, alafu anakuja mtu ambaye wewe unalala naye kitanda kimoja, mnashare shuka moja, anamtolea utupu wake, anataka kumuingilia. Unamsamehe vipi? Hebu hii tuweke sawa kihali halisi, maana tusishabikie kwa sababu ushabiki, Juma ampendi fulani, Juma ampendi maana umeumbuka. Come on, ingekuwa wewe ungemsamehe. Kwa hiyo ndio maana unaangalia hata mpaka sasa hivi Paula amekunja kwa baba, apendi na kumuona hivyo.
Na kuna story kwamba Paula amelipiwa milioni 5 na kufunguliwa duka na Harmonize. Hizi story zikoje?
Wapi? Na kunya anajipaka. Ile hela imetoka kwa mtu mwingine kabisa. Alikuwa anatembea na K kabla ya yeye kurudiana naye. Na ndo ni mfanyabiashara, siwezi kumtaja. Bosi mmoja hivi.
Lakini kwamba zile ni so story za kweli.
Sio kweli, sio kweli.
Na kumpa baba mkwe gari design Harrier. Harmonize amempa babake Kajala gari.
Baba Kajala gani? Yupi? Baba Kajala yupi?
Kajala Masanja.
Lini kampa gani?
Sino story ambazo zinaenea kutoka kwa gang.
Story ambazo zinaendelea.
Hebu acheni sie kaongea, mimi namheshimu K. Hebu acheni sie kaongea mambo mengine ya siri ya familia ya watu. Niacheni hivi vile kae kimya jamani.
Okay, sawa Juma, tunaomba uweze kuweka sawa hili. Rayvanny ni msanii ambaye anahusishwa kutoka Wasafi na wewe ni mtu ambaye upo karibu sana na watu wa Wasafi pamoja na Diamond Platnumz. Hem, tuambie ni kweli hizi rumors ambazo Rayvanny anasemekana ameondoka Wasafi au anataka kuondoka Wasafi?
Rayvanny yupo Wasafi na ndio maana unaona hata akitoa kazi watu wa Wasafi wanaendelea kumsupport kama kawaida. So bado yupo, kama atafikia baadaye atakuja atairudisha. You never know, huwezi jua. Kwa sababu wasanii wana mambo mengi.
Lakini Juma, wewe unasaradia mambo ya watu. Tuweke sawa, Zuchu na Diamond ndoa ipo?
Zuchu na Diamond ni mtu na mfanyakazi ndio bosi wake.
Mbona umetugeuzia maneno? Mwanzo ulituambia ndoa ipo inakuja. Sasa hivi
Unajua sisi tunawapa radha wa Tanzania vile wanavyotaka wao. Mara kwanza tulisema vile kwa sababu tulikuwa tunataka attention.